Lina Albert Okech.
Ndio.
Nimetoka Tarime Mara mwaka juzi.
Umetokea Mara.
Ndio, Tarime Mara mwaka juzi.
Ehe.
Nimekuja nilikuwa ninaumwa kifua kikuu, nashindwa kupumua,
Ndio. Unaishi wapi Agnes Carolina?
nakaa hapa Kawe.
Unakaa Kawe.
Ndio.
Ya, unasema nimetokea Kawe.
Ndio.
Kama ulishahama kutoka mkoani unaishi Dar es Salaam, unataja maeneo unayotoka hapa. Mungu akubariki. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kifua kikuu.
Ulikuwa na shida ya kifua kikuu.
Ndio.
Kimekusumbua kwa muda gani?
Kuanzia mwaka 2008 nikiwa la saba.
Tangu 2008.
Ndio.
Ehe.
Pia nikiwa nikiingia period na kwa mwezi naingia mara mbili.
Ulikuwa na hiyo shida.
Ndio.
Ehe.
Nimekanyaga madhabahu hii. Nimechana kesi, nimetumia maji ya upako na mafuta ya upako.
Ndio. Ndio.
Nimepona.
Sasa hivi umepona kabisa.
Ndio.
Pigie Yesu makofi. Ulikuja lini siku ya kufuta kesi? Ulikuja siku ya kufuta kesi
Nimekuja mwezi, nimefuta kesi mwezi wa kwanza.
mwezi wa kwanza.
Ndio.
Mpaka sasa hivi huna kesi tena.
Sina kesi tena, nimefunguliwa kabisa.
Pigie tena Yesu makofi. Wangapi anasema kesi yangu inaishia hapa leo? Hebu sema kila kesi zinaishia hapa. Unaamini? Nauliza, unaamini? Mpe Yesu makofi ya shukrani. Carolina, Mungu akubariki sana. Karibu.
Amen. She's Carolina Albert Kakochi. She's saying she's living in Kawe. She was suffering from TB since 2008, and also she was seeing her menstrual cycle twice in a month. It was abnormal. She came here and deleted the case in the service like today. Behold, her case was finished from there. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu Kristo makofi. Okay. Mungu atubariki. Karibu.
Asante. Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Semeni Felesiani. Na shuhuda mbili.
Ndio. Ndio.
Shuhuda yangu ya kwanza, kabla ya kufika madhabahuni hapa nilikuwa na maisha magumu ya shida.
Ulikuwa na maisha magumu.
Maisha magumu ya shida.
Ndio.
Na mume wangu nilishindwa kuishi naye katika ndani ya miaka 15. Yeye yupo Dar es Salaam, mimi nipo Morogoro.
Miaka 10?
15.
Kwa sababu ya changamoto ya nini? Ya uchumi.
Ya changamoto ya uchumi na shida tulizonazo katika maisha.
Ndio. Ndio.
Baada ya mkesha usiosahaulika mwezi wa 12 tarehe 5, nikasema hivi, japokuwa mume wangu hataki nifike madhabahuni Kawe, nitafika na nitaandika.
Ndio.
Nikaandika kesi yangu ya kwanza ya kuchana.
Ndio.
Mimi nimechoka kuishi peke yangu, nataka niishi na mume wangu pamoja.
Ndio.
Namshukuru Mungu imetendeka.
Tayari imeshatendeka.
Imetendeka.
Pigie Yesu makofi. Sasa hivi mko pamoja?
Tuko pamoja, nipo hapa Dar es Salaam Mbagala.
Amina.
Shuhuda yangu ya pili.
Ehe.
Nilikuja kwenye kula keki ya ofa ya Jumanne.
Ndio. Ndio.
Nikasema kila siku naomba changamoto, mume wangu ana changamoto, ana shida nyingi, anashindwa kufika hapa madhabahuni. Kila ninapomwambia hanielewi.
Ndio.
Nikasema nakula keki hii kama mtume alivyotamka, leo ni mwisho. Nikasema leo mwisho, lazima mume wangu afike madhabahuni na akombolewe.
Ehe.
Namshukuru Mungu yuko hapa madhabahuni na naamini atakombolewa.
Tayari mko wote hapa?
Ndio.
Inua makofi kwa Yesu. Mama, umefurahi?
Ndio, nimefurahi.
Unaamini leo kesi zake zote zinaisha?
Naamini leo kesi zake zote zinaisha.
Amina. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. She's Semeni Felician. She's saying she has two testimonies. The first one was for 15 years, her marriage was in conflict. She wrote her case that her husband to change the behavior. Behold, now they're happily after deleting the case. But also the second prayer she wrote, and she said for her husband to believe in this altar. And behold, today her husband is here. Glory be to Jesus.
Pigie tena Yesu makofi. Kuna mtu nilimuita anaitwa Jilala. Kuna mtu anaitwa Jilala, ni yeye. Kama upo Jilala, kuna mtu nilimuita anaitwa Jilala. Kama ukosikia jina lako utakuja hapa mbele.
Karibu.
Arise,
And shine.
usiogope.
Amini tu.
Kwa jina naitwa Esther Malingira, nimetokea Kibiti.
Umetokea Kijiti.
Nimekuja kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu alionitendea.
Ehe.
Toka 2016 niliugua ugonjwa wa kujikuna upele natokewa mwili mzima. Shuhuda ya pili, hiyo 2016 niliugua, ndo 2000 mwaka jana nikaja hapa kwenye kongamano la kukanyaga mafuta.
Ehe.
Ndo nilipofika hapa nikaandika maombi 12. Baada ya hapo nikachukua maji na mafuta nikaendelea kutumia, nikarudi nyumbani.
Ndio.
Toka siku hiyo mpaka leo tena sijaugua huo ugonjwa wa kujikuna. Na sina shida tena, na nilitembea sana mahospitali, waganga, sikufanikiwa kupona.
Hauna shida tena. Lakini kwa upako
Nimepona, namshukuru Mwenyezi Mungu.
pigie Yesu makofi. Asante Esther. Karibu tafsiri.
Amen. She is Esther Malingila from Kibiti. Since 2016, she was suffering from the scratching of all her body. She went to the hospitals, but no avail. She came here and dipped herself into anointing oil, the feet, and behold, the disease finished, and now she's glorifying Jesus. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu makofi. Mpe nafasi tena. Ni kama alikuwa na ushuhuda mwingine hajamaliza. Dada, ulikuwa na ushuhuda mwingine Esther? Unao ushuhuda mwingine? Haya, malizia ushuhuda wako.
Ushuhuda wa pili niliandika nipate biashara kwenye maombi 12. Tayari nilishafungua biashara, ninayo biashara ya duka.
Umefungua duka kabisa?
Ushuhuda wa tatu kwenye kongamano sijui la mwezi wa 7.
Ndio.
Nikajiungamanisha kwenye redio, nikasema hebu nijaribu mtumishi kweli kama madhabahu hii inatenda.
Ndio.
Nikajiungamanisha kwenye redio, ilikuwa saa 8 ya usiku. Alipoanza kuombea wanawake, uzao wa wanawake.
Wakati anaombea uzao wa wanawake. Na ulikuwa na shida gani wakati huo?
Yaani nilikuwa na shida, nilikuwa natamani nizae mapacha.
Ulikuwa unatamani upate mapacha?
Siku hiyo nilipojiungamanisha, alipoanza kuwaombea wanawake wanayetaka kuzaa mapacha, na mimi nikasema na mimi leo napokea.
Ndio.
Naamini napokea.
Ndio.
Silipita wiki mbili, ya tatu nikaanza kuumwa, kwenda hospitali kupima, akaniambia mjamzito.
Mjamzito.
Ikapita miezi mitatu nikaenda ultrasound, nilikuwa naumwa. Wakaniambia una mapacha.
Una mapacha tayari.
Mara ya mwisho.
Ongeza makofi kwa Yesu. Wangapi wanasema na mimi leo nafuta kesi? Unaamini? Dada, umefurahi?
Mara ya mwisho.
Umefurahi?
Nimefurahi mno.
Pigie Yesu Kristo makofi. Dada, Mungu akubariki. Ubarikiwe sana sana sana. Karibu.
Arise.
And shine.
Mimi kwa jina naitwa Menlad Makaza Simwanza.
Unaitwa?
Menlad Makaza Simwanza.
Ndio.
Kutoka Katavi Ikora.
Ndio.
Mimi nakuja kumshukuru Mungu kwa yale mambo makuu aliyonitendea. Mara ya kwanza nilipofika hapa mwaka jana mwezi wa 4, nilipokuja kuleta vifaa vya kiganga hapa.
Ndio.
Nilimsikiza mtumishi anasema kwamba kila mtu aliyekuja hapa hatarudi jinsi alivyokuja, bali atarudi kivingine.
Ndio.
Ni kweli baada ya kurudi kule nyumbani kuna kampuni moja nilikuwa naidai mtambo mmoja wa hii mitambo ya ukutani ya umeme hii.
Ndio.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Naam. Baada ya siku 4 tu nilipigwa simu kwamba njoo hapa mjini uchukue mtambo wako na wala usichelewe.
Ndio.
Nikamshukuru Mungu.
Tayari ulishachukua?
Nilishachukua tayari.
Pigie Yesu makofi.
Ushuhuda wa pili, wakati mwanangu akiwa huko VETA huko chuoni huko, niliandika maombi na kuchana kesi kwamba afaulu mtihani.
Kwamba mtoto wako afaulu.
Naam. Ndani ya wanafunzi darasa lao walikuwa 12.
Ndio.
Yeye ndani ya watu watatu waliofaulu na yeye alikuwemo.
Naye yumo.
Naye yumo, alifaulu.
Amefaulu tayari.
Amefaulu tayari.
Pigie Yesu makofi.
Amen. Mungu akubariki sana Menlad. Barikiwe sana.
Amen. He is Merad Simwanza from Katavi. He's testifying what Lord has done to him. He arrived here last year and Apostle declared that no one is going back as he came. And behold, he had a debt and he managed to be paid in a very easy way. But also he wrote for his child to be the first one in school because the child was failure. And behold, now the child has performed well in class. Glory be to Jesus.
Pigie.